Muungano wa Azimio la Umoja umepigwa jeki hii leo baada ya kinara wa Narc Kenya Martha Karua kuamua kumuunga mkono Raila Odinga kama mgombea wa urais katika uchaguzi wa Agosti 9. Hatua ya Karua imejiri wiki mbili baada ya wenzake waliokuwa katika muungano wa OKA, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na Cyrus Jirongo wa UDP kuunga mkono azma ya Raila Odinga kuwa rais wa tano wa nchi.
I'm here to confirm that from now onwards, Narc Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate.
Because the difference between this side and the other side is like day and night, black or white.
Karua amesema uamuzi wake ulichochewa na urafiki wake na kinara wa ODM, akimsifu Raila kama mtu aliyejitolea kupigania uhuru wa nchi miaka ya nyuma.
We've come a long way in the struggle and fight for liberation in this country, the second liberation, fight for the constitution. And when we have had disagreements, we've been able to lay them on the table, overcome them in the interest of the people of Kenya.
Hata hivyo, Karua alikiri kuwa pande zote za kisiasa sio safi kama pamba kuhusiana na wizi wa mali ya umma, ila sasa Kenya ni lazima ichukue mwelekeo mpya.
All sides have people who may have looted in the past. All sides have people who do not believe in the rule of law. And all sides have good people.
She will get a number to play. Rachel na mpira, anaenda na mpira, anafuatia Esther. Esther anafuatia Gladys. Gladys anafuatia Martha. Martha na mpira, anaenda na mpira.
Huku ikionekana kama hatua ya kutangaza rasmi kifo cha OKA, Raila amesema Karua atapata nafasi bora ya kusaidia ushindi wa Azimio. Pia amemsifu Karua kama kiongozi mwenye msimamo. Huku pande zote mbili za miungano ya kisiasa ikizidi kutafuta marafiki kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9, tarehe ya mwisho ya Aprili 9 ya kujiunga na miungano inazidi kukaribia. Giverson Maina, K24, Nairobi.